Tunafahamu kwamba moja kati ya tetesi ambayo ilikuwa kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni tetesi ambayo ilikuwa inahusiana na kakake na Diamond Platnumz kufukuzwa Wasafi. And of course tuliona jinsi ambavyo maneno yalikuwa ni mengi sana na Diamond Platnumz alikuwa hajazungumza chochote kuhusiana na ROMY JONS. ROMY JONS ni kakake wa Diamond. So kama unavyotizama hizi video, Diamond Platnumz alikuwa anazindua bana safari ya kuelekea Qatar. Kama umeona na uliona kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia videos ambazo sisi tumekuwekea hapo, Diamond Platnumz ameweza kuzindua hiyo safari kwa watu ambao zaidi ya 25 watapata nafasi ya kwenda Qatar kutizama kombe la dunia. Kombe la dunia limewadia. Tulikuwa tulishuhudie mwezi wa 6, lakini kwa sababu ya janga la corona ikasababishwa kusogezwa mbele zaidi. So hapa tunamuona ROMY JONS, tunamuona ZUCHU, tunamuona Diamond Platnumz, tunamuona dansa wake Mose Iyobo, tunaona mastaa kibao ambao wameweza kuongozana na Diamond Platnumz. Kubwa zaidi, watu wameweza kufurahi kumuona tena Diamond Platnumz akiwa na ROMY JONS. Na kama unavyozitizama hizi video bwana, hapa ROMY JONS ni kama anamlinda ZUCHU, sio bwana, anamlinda na anahakikisha ZUCHU yupo kwenye usalama mzuri na anahakikisha pia kwamba mambo yote yanakuwa vizuri zaidi. Wengi walikuwa na maswali mengi kuhusiana na ikiwa ni kweli Diamond Platnumz atakuwa hafanyi kazi tena na ROMY JONS, lakini tunachokifahamu ni kwamba ROMY JONS amekuwa busy sana na tamthilia ambayo amekuwa akicheza, tamthilia ya Jua Kali, tamthilia ambayo inafanya vizuri sana. So mara nyingi tunakuwa hatumuoni kwenye harakati ambazo anakuwa anazifanya Diamond Platnumz, na ndio sababu kubwa ambayo wengi walikuwa wanaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz na ROMY JONS watakuwa wana ugomvi au ROMY JONS atakuwa ameacha kazi kutokana tu na ile kauli ambayo aliweza kuizungumza Lukamba na kile ambacho pia aliweza kukisema yeye mwenyewe ROMY JONS. So watu wakawa wamepata hofu kubwa sana. Nafikiri kwa sasa mtakuwa hamna tena hofu, mambo yako sawa. Diamond Platnumz pamoja na ROMY JONS wako vizuri kabisa, na kama unavyoona wako wenye furaha, wamependeza, wamepiga suti zao, huyu kapiga nyeusi na huyu rangi yake fulani hivi. So kila mmoja ameendelea kuenjoy maisha na wameonekana kabisa bado ni watu ambao ni undugu wao hauwezi kutenganishwa. Kama unakumbuka vizuri, hawa ni watu ambao wameweza kuishi katika mazingira tofauti tofauti, kipindi ambacho hawana mpaka sasa hivi kipindi ambacho wako na utajiri ambao kiukweli ni utajiri mkubwa sana. So hili lilikuwa ni tukio kubwa zaidi kwa Diamond Platnumz kwa kuzindua, kama nilivyokuambia hapo, kwa uzinduzi ambao ameweza kufanya, uzinduzi wa safari hizo za Qatar, usafiri ambao wanaweza kukupa usafiri na sehemu ya kufikia na vitu kama hivyo. So hapa Diamond Platnumz aliweza kufika na timu yake nzima, familia yake, baadhi ya wasanii ambao waliweza kupata mwaliko kwa ajili ya kuendelea kupendezesha shughuli hiyo ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaendelea kuifanya. Ni moja kati ya jambo kubwa sana ambalo ameweza kulizindua kwa watu ambao wanafahamu hayo makampuni ya kubashiri. Kwa hiyo ni kazi ni kwenu, mnaweza mkafanya hivyo ambavyo wao wametaka mfanye ili muendelee kupata kile ambacho mnaweza mkakipata mkaenda safari ya kwenda Qatar. So ukitizama jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameendelea kuishi na familia yake, unagundua kabisa wazi upendo umetawala na kila kitu kipo sawa, maisha ni mazuri, watu wanaenjoy maisha. Lakini kubwa zaidi ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni huu ukaribu ambao umekuwa ukionyeshwa na Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU. Lakini kabla sija kuzungumzia ukarimu au ukaribu ambao umeendelea, ukiangalia jinsi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akibadilika, lakini pia wengi wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na usafiri ambao kwa sasa Diamond Platnumz amekuwa akiutumia. Kila tukio ambalo linakuwa ni la Diamond Platnumz au kaalikwa, mara nyingi saizi anatumia gari yake ya Rolls Royce, moja kati ya gari ambayo tunafahamu jinsi ambavyo iliweza kuzua stories nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. So ni kama hii ndio gari yake pekee yenye thamani kubwa zaidi kuliko gari zake nyingine zozote, kwa sababu amekuwa akiitumia zaidi na ni gari ambayo amekuwa akionekana nayo zaidi. Mpaka nimekutana na comment ya watu wanasema kwamba Matairi bana yatakuwa kipara kwa sababu ni gari ambayo imetumika sana, kila engo, kila sehemu tunaiona inatumika na imekuwa ni gari pendwa sana kwa Diamond Platnumz. Ni kama pia tunaona yeye amelizika sasa na hili gari, na sidhani kama anaweza akaongeza tena, kama anaonyesha kabisa kwamba ni gari ambalo analipenda na anapenda kuenjoy na hili gari, kwa sababu kila tuseme hafla mbalimbali ambazo amekuwa akitokea amekuwa akilitumia hili gari, na humo ndani utamuona Zuchu. Na kama leo umemuona Zuchu, umemuona ROMY JONS, next time utamuona Mbosso. Kwa hiyo amekuwa akilitumia sana hili gari ambalo tunafahamu bei yake na tunafahamu jinsi ambavyo liliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, and tuliona pia jinsi ambavyo watu walikuwa wanazungumza kwamba ni used na vitu kama hivyo, lakini still Diamond Platnumz ndio ameonekana ni mmiliki wa hili gari. So ni gari ambalo limekuwa na stories nyingi sana, lakini kwa sasa pia naona kama watu wamelichoka hivi. Zamani ulikuwa wakiona Rolls Royce ya Diamond Platnumz, picha zinakuwa ni nyingi sana, lakini sasa hivi naona watu wamelizoea na wanaona wanalichukulia poa sana. Yani imekuwa ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. So huu ni muonekano mzima, theme nzima ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na ni moja kati ya kitu kikubwa zaidi kuona jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameendelea kuwekeza katika nafasi yake na katika ukubwa ambao amekuwa akionyesha pia. Unajua vitu ambavyo anavifanya Diamond Platnumz vinakuwa vinaacha alama kwa kile ambacho amekuwa akifanya. Kwa hiyo kwa msanii yoyote ambaye anakuja nyuma yake inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kuvuka pale, lakini ukivuka inamaanisha kwamba umeweza kufanya makubwa zaidi kuliko yule ambaye alikuwepo. So ni jambo kubwa, jambo la heri, na ni jambo ambalo watu wengi pia wanapongeza kumuona Chibu Simba ameendelea kufanya hivyo. So ni moja kati ya story kubwa, na hii video nafikiri utaenjoy kuitizama hapa kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa uzinduzi mkubwa wa safari za kuelekea Qatar.